Rais Samia amemteua Makonda.
Hao pumbavu wataendelea kutuchezea.
E Bwana Godbless Lema ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Arusha mjini, lakini kwa sasa akiwa ni mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko kanda ya kaskazini. E Bwana amekinukisha vibaya huku akizungumzia uteuzi wa Paul Makonda kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. E Bwana anazungumzia heka heka za Paul Makonda, lakini vile vile akizungumzia suala la miili ya watu waliofariki kuokotwa jijini Dar es Salaam kipindi ambacho Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa. E Bwana Godbless Lema anazungumza mengi lakini bila kumumunya maneno. Hapa nilipo mwenyewe natetemeka na momonyoka kama biskuti, huku nikijiuliza Godbless Lema anajiamini nini kuzungumza masuala haya ambayo ni mazito, hayatamkiki, hayafikiriki wala hayasadikiki. E Bwana, nataka nikuache msikilize Godbless Lema, lakini ni vema ukawa na leso hapo pembeni kwa sababu ni rahisi kutokwa na machozi. Bwana, nivute nikuvute.
Dar es Salaam, Rais Samia amemteua Makonda kuwa katibu mwenezi ama msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Anatuhuma dhidi ya haki za binadamu na kukandamiza maisha ya watu. Ameumiza watu. Makonda ameita watu, amewapa watu tuhuma za madawa ya kulevya, ameharibu heshima za watu. Kuna watu wametekwa Dar es Salaam, wamepotea mpaka leo kwa sababu ya Makonda alikuwa mkuu wa mkoa. Kuna watu walitekwa Makonda akiwa mkuu wa mkoa, maiti zilikuwa zinaokotwa Dar es Salaam pembeni mwa bahari. Rais Samia leo anamteua kuwa msemaji wa chama tawala na anajua mambo yote. Nimemwambia na namwambia hapa. Nimemwambia namwambia hapa. Haki itakutukuza Rais Samia. Lakini uovu utakuangamiza. Uovu utakuangamiza. Analeta uchungu. Watu wameumizwa, watu wasiosema ni wengi kuliko mimi ninaosema. Na baada ya kiburi anguko linakuja. Leo nimemwandikia Samia kwenye Twitter. Niombe Mheshimiwa Rais, nataka ufikirie kwamba unaweza ukawa rais pia wa Marekani. Alafu watoto wako ndio matajiri wa pili duniani na wa kwanza wana utajiri huo. Alafu nyumba zote za Paris na New York ni za kwako. Alafu mabenki yote makubwa duniani watoto wako wanaubia. Alafu sawa, mke wako ana rasta, una dhahabu, una gari, una nyumba, alafu kuna mtu anateswa mbele ya macho yako unakaa kimya. Wewe ni mtu gani? Puzi. Dar es Salaam, Rais Samia amemteua Makonda kuwa katibu mwenezi ama msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Anatuhuma dhidi ya haki za binadamu na kukandamiza maisha ya watu. Ameumiza watu. Makonda ameita watu, amewapa watu tuhuma za madawa ya kulevya, ameharibu heshima za watu. Kuna watu wametekwa Dar es Salaam, wamepotea mpaka leo kwa sababu ya Makonda alikuwa mkuu wa mkoa. Kuna watu walitekwa Makonda akiwa mkuu wa mkoa, maiti zilikuwa zinaokotwa Dar es Salaam pembeni mwa bahari. Rais Samia leo anamteua kuwa msemaji wa chama tawala na anajua mambo yote. Nimemwambia na namwambia hapa. Nimemwambia namwambia hapa. Haki itakutukuza Rais Samia. Lakini uovu utakuangamiza. Uovu utakuangamiza. Analeta uchungu. Watu wameumizwa, watu wasiosema ni wengi kuliko mimi ninaosema. Na baada ya kiburi anguko linakuja. Ndugu zangu, nchi hii inaharibika, hali inazidi kuwa mbaya. Naona dada zetu, dada zangu wanazidi kuwa machangudoa kwa sababu ya ugumu wa maisha, na vijana wa kiume siku hizi wanadanga. Unaenda Dar es Salaam unamkuta kijana wa mjini msafi kuliko dada yako, anatinda mpaka nyuso, unaambia bwana vipi? Ana nafasi ni public. Kamili kuna tatizo kubwa katika jamii kwa sababu ya umaskini.
Watoto wenu walioko Dar es Salaam mnafikiri wako chuoni. Kuna magrupu ya kununua ngono. Unanunua ngono kwa msichana wa azi yoyote, unamlipa. Mimi naweza nikapanda ndege kutoka Arusha, nikifika Dar es Salaam nikachagua mwanamke yoyote ninayemtaka kwenye WhatsApp na akanitumia picha zote ninazotaka nizione, alafu nikakubaliana naye, akanipokea airport, nikaingia chumbani. Tumezalilika kwa sababu ya umaskini. Na wamekaa huku, mtoto wangu yuko UD, hayuko UD, yuko Roma. Vijana hawana matumaini na maisha, wanazaa mjini, hawawezi kutunza watoto, wanachukua watoto wanakuja kuleta kwa wazazi wao. Bibi wa miaka 70 aliyekuwa anatakiwa aweze kupumzika analetewa wajukuu kama 6. Bibi kwa sababu hawezi tupa wajukuu, unamkuta mama wa miaka 60, 70 anabeba nyanya, chupi za mtumba, anauza barabarani ili alishe wajukuu. Mtoto wake ameshindwa kumlisha mjukuu. Maisha mabaya. Halafu yakizidi kuwa mabaya mnadanganywa.
Mhubiri wa kimataifa ndugu Upendo Peneza atakuwepo Kabwe kukemea roho ya umaskini. Njoo na mahitaji yako yote. Unaenda mnaanza kuomba,
Baba Mungu, tunakemea umaskini katika jina la Yesu. Ishara umaskini toka.
Mnadanganyana. Kemeeni CCM ndio imeleta hali hii, acheni kumsumbua Mungu.
Nilichokikuta hapa, nabadilisha lugha, nabadilisha lugha na nanena kwa lugha. Tunduma nisikilizeni, Tunduma nisikilizeni. Tusipokuwa na hasira kuliko uoga tulionao, au pumbavu wataendelea kutuchezea. Huyu DC namjua, alikuwa Arusha. Sikiliza niwaambie, onyesheni hasira kwamba mnaweza mkafukiwa wote kama upumbavu huu ukiendelea. Uchaguzi wa serikali ya mtaa bado. Uchaguzi mkuu ni 2025 na hawana mpango wowote wa kubadilisha katiba wala tume huru ya uchaguzi. Ili wawe na huo mpango, lazima hasira zetu zizidi uhuni wao. Lazima tuwe na hasira kuliko uhuni wao. Kwenye Biblia kuna habari mmoja ya wakoma. Wakoma walikuwa wamekaa mahali wakasema, sasa hapa tulipo tuna njaa, tukitoka tunaweza tukauawa, lakini vile vile tukibaki hapa tutakufa na njaa. Twendeni tuyafuate hayo majeshi, wakituua sawa, wasipotuua tunaweza tukapata chakula. Sasa sikilizeni, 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 tujikatae nafsi, tuangalie kesho nzuri kwa kuondoa uoga. Ukifa tukuzike. Dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga, na uoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Eti DC anachukua hoteli zote. Bullshit man. Tutalala kwenu, tutalala Tunduma, tutalala kwenye vyumba vyenu. Alafu huyu ndio mteule wa rais. Rais Samia, tunakwambia kama tulivyomwambia Magufuli na wengine, tumepewa kinywa cha kusema, mkiendelea hivi uchaguzi hamtauona, asema Bwana wa majeshi.